Unajua sisi wa Tanzania, unajua sisi wa Tanzania tuna matatizo yetu sisi wenyewe kama sisi. Ndio kama nilivyokuambia kwamba mtu anapewaga sifa akiwa kashakufa. Akiwa hai hapewi mtu sifa. Lakini sisi tunahitaji kujua, tunatakiwa kujua kwamba hiyo timu ya Cape Verde unayozungumzia ina wachezaji wakubwa sana ambao wamesajiliwa timu kubwa za nje. Unajua eh? So kupiga hizo tatu kwanza tushukuru. Yaani tushukuru Mungu kwa sababu tatu hizo ni kiwango ambacho tumejitahidi sana Watanzania. So sio jukumu letu au sio wajibu wetu sasa hivi kuanza kusema kwa nini tumefungwa au fulani itakiwa cheze hivi. Unajua sisi tushakoseaga ndio makosa yanaonekanaga. Umeona eh? Lakini timu inavyoenda kupangwa kwamba jamani timu hii ndio inaenda kucheza nao Cape Verde. Sawa, si Cape Verde, si Cape Verde waenda kucheza. Jamani hiyo list hatujaielewa mapema. Lakini sio tusubirie tufungwe alafu tunaanza kukosoa. Sisi tunahitajika tuendelee kuwapa nguvu na morali wachezaji wetu. Nilikuwa nasikia juzi tu kwamba wanasema TFF bwana wafanye mpango ili kuwapa nguvu wachezaji wetu pale Taifa tuingie watu bure kutia morali, unaona eh? Kwa sababu sasa hivi sidhani kama pale uwanjani watu wanataka hela. TFF sidhani kama sasa hivi wanataka hela. Tunataka ushindi. Tunajisikia vibaya washabiki wa Taifa Stars bwana kuona timu inafungwa najisikia vibaya, lakini hii ni nafasi pekee ambayo tunahitaji kujivunia. Lakini TFF waone kwamba ili watie morali, washabiki wanachoka, unaona, na wachezaji wanachoka kusemwa, lakini tia morali kwa washabiki, jamani, njooni pale bure tuingie kutia morali. Sometimes unajua ukiwa kwako kuna nguvu unaipata nyingine tu ya ajabu, unajua eh? Unashangiliwa fujo yani ile, unaona, hata kama tukifungwa ni issue nyingine, lakini tumefika tumetia morali na hiyo hivyo.
Okay.
Nini?
Na utabiri vipi sasa mchezo wa kesho?
Mimi sio Mungu na wala sio mwanasayansi. Mimi nasubiri lolote litakalotokea.
Kwa hiyo unahisi tunaweza kupoteza tena nyumbani?
Lakini mimi naona kwamba hivi sijui sisemi lolote, ila mimi timu yangu Taifa Stars naipenda, naiombea ifanye vizuri, kuna nafasi zilizokuwepo. Kufungwa sio kupoteza nafasi, waangalie nafasi zilizobakia wazitumie vizuri. Na waombea kwa kweli wafanye vizuri, Mwenyezi Mungu awajalie. Na washabiki, mnachoomba pale, wapenzi wa mpira waruhusiwe Taifa pale wafike, watu wasiangalie pesa, sisi tuangalie ushindi, na ndio tunahitaji morali. Wale sisi ndio Tanzania, Taifa Stars tumeenda kule, hatuna washabiki wetu kule ni wachache, unaona wenzetu kule ni aibu of course, na hivyo nauli tutamlipia na mtamlipia wewe, unaona unaona.
Aibu hiyo. Yeah.
Kwa hiyo sisi tunahitaji wakija watu tunasema da jamaa hao wameingia kiingilio au bure juu yetu, lakini tunaingia pale fujo nini, tunashangilia, ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Kwa hiyo mimi nawaombea na lolote kulotokea nasema inshallah mantala fi nyunyunyu fa walazi chikokoto wa adha ni mshufa ni wa adha, lolote kulotokea na litokee.
Uko tayari? Okay, una Okay, una neno moja kwa wachezaji wanaocheza nje, maana ndio imekuwa kama lawama, wanabebeshwa mzigo wao, kina Samatta, akina Msuva na wengine, labda unaweza ukawashauri chochote au ushauri kwa wao wanaobebesha mzigo?
Mimi binafsi siwezi kuwalaumu wachezaji kwa sababu ukiangalia kwanza wachezaji wenyewe wako wachache, sio wengi, unaona eh? Lakini pia watambue hao wachezaji pia wana mchango mkubwa sana. Wasiangalie tu majina, kwa sababu mtu kama Samatta au Thomas Ulimwengu hawezi kucheza nafasi zote, awe kipa yeye, awe beki yeye, sio mshambuliaji yeye, defender haiwezekani.
Haiwezekani.
Yeye na play part yake. So kocha haiwezekani, kila kitu ambacho hakiwezekani.
Kocha yeye.
Kwa hiyo lazima yeye a play part yake, na unaona jitihada zake, peke yake hawezi. Na ndio maana unakuta wachezaji wenzetu kwa walioendelea, mfano unakuta kwa Barcelona au Real Madrid au Juve, unakuta wanang'ang'ania kuhakikisha kwamba mchezaji fulani anakuwa kwenye nafasi fulani. Mfano unamtaja Messi, unamtaja Ronaldo, Neymar, ni watu ambao wanatengenezwa na wachezaji wenzao. Yaani unasema na wenzetu lazima tuhakikishe mipira. Sasa mtu mwingine unakuta ana pasi lakini anasema mimi namkomoa tu simpi. Unajua mpira mguu nampa nani wa kwenye tumbo, maana yake nini?
Yeah, okay.
Hawezi. So nahitaji kuwapa nguvu na morali, tusiwavunje moyo wachezaji wetu ambao tunasema ni wachache. Tunahitaji kupata wachezaji wengi wanaocheza kimataifa ili waweze kuitangaza Tanzania vizuri ya.
Okay.